Anaitwa Dada Faraja, mimi namuita dada sasa, lakini sio dada kabisa, ni Mrs. Sasa na kwenda kuongea Dada Faraja sasa. Dada Faraja, unaweza ukasema nini kwa tukio hili la leo ambalo unaliona hapa, watu wanafurahi na kila mtu ukimwangalia kwa kweli anang'aa, yani hakuna mtu wa kuwa na wasiwasi naye. Unaweza ukasema nini kwa mabinti, lakini pia kwa wale ambao bado wanaomba kwa ajili ya kufika kwenye hatua hii uliofikia leo, unaweza ukaambia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa ujumla, kwanza ninamshukuru Mungu kufikia siku hii ya leo. Kibinadamu kama nilivyokwisha kusema, sio kawaida unapodhani, ni jambo ambalo la mzigo. Hata unapokuwa katika uchumba unaweza ukaona kweli, ukienda legelege bila kwamba unakuta ni kama kitu ambacho hakipo, lakini unapoendelea kumuita Mungu unakuta ile jambo linaendelea kuthibitika kwa sababu unamuomba Mungu. Vile vile ninachotaka kuhusia kwa mabinti wenzangu ni kwamba moja ni kuwasikiliza wachungaji wetu. Unaona, kuwa karibu na wachungaji wetu. Unaona, wanapokuwa wanakupa ushauri, kubali, ndio siri ya mafanikio. La pili, kumuomba Mungu sana na kuvumilia sana. Mwisho utajikuta unafika sehemu nzuri ambayo ni ushuhuda pia, hata nafsi yako inajisikia raha kwa ujumla, ila ukiwa na roho ya uvumilivu, kutulia, kumsubiri Bwana huku ukimwomba Mungu jambo lako lifanyike kwa utaratibu, kama unajisikia raha.
Inapendeza. Sasa umesema katika mambo haya yanahitaji maombi marefu sana. Sasa katika kuomba unaweza kusema tuombeje? Yani katika kuomba naweza nikaomba kwamba Mungu nipe mchumba lakini mwenye V8 gari kubwa, ama mwenye hama, ama anayeenda Marekani na kurudi kila siku, ama anafanya kazi benki, ama tunaombaje? Yani tunaombaje Mungu? Tusiombe vyote kazi kusema.
Unapokuwa unaomba Mungu, omba mpango wa Mungu, yaani omba ile ambalo Mungu amekusudia. Haijalishi ni mume wa aina gani, ila yule ambaye Mungu ataona kwamba anafanana na mimi, anafaa kuishi na mimi, anipe. Lakini ukisema uangalie kwa mambo sio, ukiangalia vitu vinavyopita vitakupeleka jehanamu na pengine hiyo nyumba ikawa ngumu kidogo. Lakini unapokuwa umemshirikisha Mungu na kwamba ukasema Mungu, yule ambaye Mungu amekusudia kunipa unipe, basi kwa ni furaha zaidi, kwa sababu ni wa kwako milele.
Umesema na wokovu milele. Sasa unafikiri kwamba labda kuna ambao wanaomba wana mix na magari mle, wanaomba mchumba lakini anaomba na gari, anaomba na fedha. Hivi kwa hiyo unadhani wanaweza wakawepo aina hiyo, ama labda nimesema tu?
Hapana, wapo, lakini ni kwamba hivi yani ninachosifa ni kuomba mpango wa Mungu. Usiombe kwa sababu unataka magari. Kwa ujumla ninaomba niongee kwamba magari yanapita na vitu vyote vinapita, lakini neno la Mungu alifanya nini? Halipiti. Kwa hiyo kama alipita, afadhali ukaomba mpango wa Mungu utimie wowote ambao Mungu amepanga. Hayo magari yanakuja, ni baraka tu kutoka kwa Mungu. Hata huyo unayemdhania hana gari, siku nyingine ukashangaa huyo ana gari. Ninaamini katika jina la Yesu.
Inapendeza kabisa imani kubwa hii kwamba yani kwamba hata hana gari. Mmesikia mama binti wa Sinai mpo, naona wanatazama kabisa pale kwamba hata kama usiombe gari, usiombe. Nafikiri usiamni huu kwamba uombe wa kufanana naye, uombe wa kufanana naye. Nafikiri kama wewe unaomba unachelewa kanisani ama kanisani ufiki, uombe wa kufanana naye unaweza ukampata hata kesho. Lakini labda mnaomba wengine ambao hamfanani nao, ndio maana ukuta labda mnachelewa. Lakini usia mzuri kutoka kwa marusi na nimeupenda vizuri kabisa. Sasa inapendeza kabisa mimi niwaache wakati wanasubiri gari yao iwapeleke wakapumzike. Mimi niwaache kidogo, basi nitaongea na watu wawili.